Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema kwamba kujichunguza kiroho. Kujichunguza kiroho. Tumesoma ile andiko la Waefeso sura ya 4 mstari huu wa 25. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Haleluya. Ukisoma mstari wake wa 29 nasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Tuongee maneno ambayo itafariji watu, maneno ambayo itaweka furaha ndani ya mioyo ya watu. Tusio watu wa kukwaza. Sasa, haleluya, tusio watu wa kukwaza, tusio watu wa kukwaza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposoma kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura yake ya kwanza mstari ule wa 27 inasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Kwamba matendo yetu, mwenendo wetu ufanane na Injili ya Kristo. Na Injili ya Kristo ndiyo hii sasa tumeisoma kwamba ndio ile tulisoma kwenye waraka ule wa Petro, kwamba watu wayatazamapo matendo yetu wamtukuze Mungu. Matendo yetu yakifanana na Injili ya Yesu Kristo, mataifa watakapotuona, watakapotutazama, watamsifu Mungu. Watasema kweli hawa ni watu wa Mungu. Waraka wa Petro sura ya 2 mstari wake wa 12 inasema hivyo kwamba mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo uwasingizia kuwa watenda mabaya, sasa wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Haleluya, amen. Sasa umewahi kujiuliza siku moja kwamba kwa habari ya upendo, kujioji kiroho, kujitathmini maisha yako ya kiroho, kujichunguza kiroho kwa habari ya upendo. Je, unawatendea wengine kwa upendo wa Mungu usio na masharti? Wewe unapoamua kutendea watu mema, unawatendea watu wengine matendo mema kwa upendo, na sio upendo tu, upendo wa Mungu usio na masharti. Ni jambo la mtu kujiuliza kwamba ninapotendea watu mema, kuonesha upendo kwao, je, Amen. Ninawatendea kwa upendo usio na masharti? Sababu Mungu alivyotupenda yeye hakukuwa na masharti. Aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Akauacha uungu mbinguni, akaja kuzaliwa kama mwanadamu. Ndiye Kristo Yesu. Ndiyo Yesu Kristo. Nasema Yesu maana yake atakayewaokoa watu na dhambi zao. Haleluya. Na Kristo maana yake mpakwa mafuta, Masihi. Bwana asifiwe sana. Sasa alipotupenda yeye hakuweka masharti. Kwa hiyo na sisi tunahojiwa, je, tunapotendea watu mema tunaweka masharti? Jambo la pili, ubinafsi. Kuweka mahitaji yako mwenyewe juu ya mahitaji ya wengine. Je, unapaswa kuwa unajioji, unajiuliza, unajichunguza maisha yako ya kiroho. Je, wewe ni mbinafsi? Ubinafsi na mambo mengi. Mtu mbinafsi apendagi mtu mwingine apate. Mtu mbinafsi, ubinafsi unakuja na tamaa, kutamani tamani vitu vya wenzako. Na ubinafsi ni mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Ubinafsi sio mzuri kwa Mkristo ambaye anafuata nyayo za Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiwe mbinafsi. Kwa hiyo tunaona kwamba upendo hujishughulisha na ustawi wa mtu mwingine. Mtu aliye na upendo anajishughulisha na mambo ya watu wengine, anahudumia watu wengine. Je, wewe unajijali mwenyewe zaidi na kujali tu jinsi unavyojisikia? Wewe unajijali tu wewe tu wewe tu wewe tu, wale watu wengine mbona huwajali? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo letu la mwisho, tuishie hapa. Jambo letu la mwisho inasema kwamba kuiba. Je, unaweza kukumbuka fedha ulizozipokea kwa mali iliyokuwa si yako? Watu wengi wanafikiri kuiba ni kwenda kubomoa duka, ni kwenda tu kuiba kwenye benki, lakini unapokula mali ambayo si yako ama unapopokea fedha ambayo si halali wewe kuichukua, ama kuiba, unapochukua kitu bila idhini ya mwenye nacho, tayari wewe ni mwizi mbele za Mungu. Tayari wewe ni mwizi unapochukua kitu bila idhini ya mwenye hicho kitu, ya mwenye nacho, wewe tayari ni mwizi. Kwa hiyo kwa maisha ya Mkristo unafaa kuona jioji, je, mimi ni mwizi mbele za Mungu? Je, wewe ni mwizi? Jioji hivyo. Unapokuwa unajioji utajikuta kwamba kuna jambo ambalo unatakiwa urekebishe, ujikosoe ili ukae sawasawa kadri vile Mungu anavyotaka. Tukutane kwenye video nyingine ambayo itatueleza mengi zaidi kwa habari ya kujichunguza kiroho. Na Bwana atusaidie. Asante sana kutufuatilia. Amen.